Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tukiendelea na tafsiri ya surati Yusuf, ikiwa hii ni darsa ya 4 tokea tuanze kutafsiri sura hii. Hii ni siku ya 4 fi tafsiri surati Yusuf, na tumefika katika aya ya 25. Tumefika katika aya ya 25 ya sura hiyo, lakini aya hii ya 25 hatujaitolea maelezo yake ya kutosha kwa sababu wakati ulikuwa hautoshelezi kwa kuelezea yale ambayo nimekusudia kuieleza. Kwa hiyo tutaanza katika aya 25 ila ma sanasilu, mpaka pale tutakapofika kwa siku ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada albab. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Sadaqa Allahu alazim. Tutaanza na aya hiyo kwanza na maana yake kwa ujumla. Wastabaqa albaba, wakatangulia katika mlango, yani bibi na bwana wote wakatangulia katika mlango. Yusuf anakimbia na Zulekha anamfukuza. Waqaddat qamisahu min duburin, Zulekha akaichana kanzu ya Yusufu mgongoni. Wa alfa ya sayyidaha lada albab, hapo ndio wakakutana na bwana mwenye nyumba mlangoni. Qalat, mwanamke akasema, ma jazau, ana malipo gani? Man arada bi ahlika suan, yule ambaye anataka kumfanyia mkeo machafu, illa isipokuwa malipo yake an yusjana, awekwe jela, au adhabun alim, au apate adhabu inayoumiza. Hiyo ndio maana ya aya kwa ujumla, lakini ufafanuzi wa aya hii ni kama ifuatavyo. Wastabaka, wakatangulia. Na kutangulia huku tukasema kwamba Yusuf alikimbia na Zulekha akawa anamfukuza. Wastabaka albaba, wakatangulia kuelekea katika mlango. Waqaddat qamisahu min duburin, Zulekha akaichana kanzu ya Yusuf kwa nyuma. Zulekha akaichana kanzu ya Yusuf kwa nyuma. Unaposoma visa katika Qur'ani utaambiwa kwamba Qur'ani inakuwa haielezi kila kitu, inaeleza mambo muhimu tu, lakini kwa kweli Qur'ani inaeleza kila kitu, kila kitu inaeleza, isipokuwa sasa utabaki ufahamu wako wa kuelewa. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akasoma aya akafahamu vitu vitatu, na kuna mwingine akasoma aya akafahamu vitu 13. Kila mmoja na ufahamu wake. Kwa sababu ukisema kwamba Qur'ani haichambui, hapana, Qur'ani inachambua na inaeleza kila kitu. Sasa tunabaki sisi katika kuielewa ile Qur'ani, tunaelewa kwa kiwango kipi? Kwa sababu Qur'ani ni bahari, ni bahari. Sasa kila mtu anaogelea na vile ambavyo anaweza. Na wanaposema kwamba Qur'ani haielezi kila kitu, maana yake Qur'ani inatumia ufupisho. Maana yake inatafuta neno moja dogo tu inalitamka. Neno lile laiti kama utalichambua, basi utakuta ndani yake mambo chungu mzima, mambo tele utayakuta ndani yake katika neno moja tu basi. Sasa hapo sasa itategemea na wewe katika kuelewa, na zaidi unaposoma sana lugha ya Kiarabu ndipo Unapata kuwa na ufahamu mzuri wa kuelewa maneno ya Qur'ani, kwa sababu ili ujue tafsiri ya Qur'ani inakubidi usome masomo mengi sana. Lazima usome somo la fiqhi, mambo ya sheria, unatakiwa usome historia ya Mtume, sira ya Mtume, na pia unatakiwa usome lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu ina matawi yake na ina masomo yake, sarfu, balagha, nahwu, al-lugha wal mufradati na mambo mengine. Kwa hiyo tafsiri ya Qur'ani inataka uwe na mambo mengi uwe unasoma, ndio utaweza kuielezea kwa uchache japo kidogo Qur'ani. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatusaidia sisi basi ni lugha ya Kiarabu. Ukisoma lugha basi utakuwa unaenjoy sana wakati unapoisoma Qur'ani. Kwa sababu utakuwa unasoma Qur'ani halafu unafahamu nini kinakusudiwa. Wazi. Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin. Hapa katika kuchana nguo. Sasa nakupa faida, chukua hiyo. Yaani hii nguo ilichanwa, lakini ilichanwa kwa sampuli gani? Qur'ani haijaeleza. Qur'ani haijaeleza hii nguo ilichanwa vipi, saizi gani iliyochanwa, haijaeleza Qur'ani. Sasa ukitaka Qur'ani ieleze kwamba Qur'ani, yani Bi Zulekha amechana kanzu ya Yusufu, halafu baadaye tena hapana. Qur'ani inataja neno moja tu. Sasa lile neno lile ndio linajieleza wenyewe, lile tukio limetokea katika mazingira yepi. Kama tulivyozungumza katika neno ghallaka, akaifunga milango vizuri, katumia neno moja tu ghallaka, ile shadda tu basi imetumia mambo yote, maana yake amekaza milango vizuri. Sasa hapa hii nguo ilipochanwa, imechanwa kwa marefu kutoka juu kuja chini, imechanwa kwa marefu kutoka juu kuja chini, yani alikamata juu kule halafu akaja nayo chini hivi, ndio imechanwa kwa sampuli. Kwa sababu ukichana kitu unachana kwa mapana, maana yake unatoka huku kulia unaenda kushoto, au unatoka kushoto unaenda kulia, yani unachana kwa mapana hivi. Na kuna kuchana kwa marefu, maana yake unatoka juu unakuja chini, au unatoka chini unakuja juu, ndio kuchana kwa marefu. Hii uchane hivi au uende hivi. Sasa ile kanzu aliichana kwa marefu kutoka juu kuja chini. Hayo umejuaje? Neno la Allah alolitumia ni waqaddat. Wapi ile aya? Waqaddat. Neno qadda maana yake amechana. Lakini hii kuchana nguo, kuchana ina maneno mengi sana katika lugha ya Kiarabu. Niliwahi kukwambieni hapa kuna siku lugha ya Kiarabu ni pana, ina misamiati mengi. Nikakwambieni kwamba huyo ngamia huyo ana majina 300. Lakini kila jina lina mtindo wake, lina sampuli yake, lina maana yake. Ndio inakuwa hivyo. Unaweza ukaambiwa jina hili anakuwa ni ngamia ambaye ana manyoya mingi, hili manyoya kidogo, hili anakuwa na jicho kubwa, hili kila sampuli lina jina lake, majina 300. Sasa kuchana unaweza ukatumia neno qadda, amechana, atta amechana, qatta amechana, shaqqa amechana, mazzaqa amechana. Zote maana yake amechana, lakini kuna tofauti. Kuna tofauti. Sasa qadda maana yake ni kuchana kitu kutoka juu kuja chini, ndio qadda maana yake. Sasa hii kanzu ilichana juu akaja chini. Na neno qatwa maana yake ni kuchana kwa marefu, ni kuchana kwa marefu, unatoka kulia unaenda kushoto, au unatoka kushoto unaenda kulia, ndio qatwa. Sasa waqaddat qamisahu min dubur, akaichana kanzu yake kwa nyuma. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, wakakutana na bwana mwenye nyumba mlangoni. Tumesema kwamba bibi yule amemuotea mumewe hayupo kenda kazini ili ayafanye yake, lakini ikaja ikatokezea kwamba mume anatokea na wale ndio katika level rukushane mlangoni tena. Wakati walipomuona tena mwanamume yule mume mtu kashakuja, bibi yule akaanza yeye kuzungumza kabla hata hajaulizwa.
Yule mwanamume hata hajasema haya, vipi, mbona hivyo, mazingira haya. Mwanamke yeye mwenyewe ndo alianza kusema, akasema ma jazau man arada bi ahlika suan, ana malipo gani yule ambaye anataka kumfanyia mtu wako mkeo uovu, isipokuwa malipo yake an yusjan, atiwe jela, au adhabun alim, au apewe adhabu inayoumiza. Tukasema hapa katika hii sentence tu kuna makosa matatu Bi Zulekha ameyafanya katika sentence moja tu basi. Hii sentence ma jazau man arada bi ahlika suan illa an yusjana au adhabun alim, ameyafanya makosa matatu mpaka manne. Kosa la kwanza, kutaka kumfanyia uovu Nabii Yusuf alayhi salam, mtume wa Mungu. Hilo kosa lake la kwanza. Kosa la pili, amezungumza kabla hata hajaulizwa. Asili alikuwa atulie kimya, mwanamume aulize kuna nini kinaendelea, yeye hajasubiri hata kuulizwa, alianza yeye kuzungumza. Ni jambo ambalo linaweza likadhihirisha uongo wake na uovu wake. Akasema ma jazau man arada bi ahlika sua, ana malipo gani yule ambaye anataka kufanya uovu? Halafu kosa lake la tatu, kamsingizia Yusuf kufanya uovu. Maana yake haya maneno anamaanisha kwamba huyu kanifanyia mimi uovu, ndio maana akasema ma jazau man arada bi ahlika sua, ana malipo gani yule ambaye anataka kumfanyia mtu wake uovu? Maana yake Yusuf kafanya uovu. Hilo kosa lake la tatu. Halafu kosa lake la nne, huyu aliuliza fatwa, aliuliza hukumu, malipo yake nini ni. Sasa inavyotakiwa alikuwa asubiri jawabu kwanza, alikuwa akae kimya, halafu bosi yeye ndo aseme malipo yake afungwe, malipo yake apigwe bakora. Ilikuwa hiyo hivyo, lakini yeye hata jawabu hajasubiri, akajijibu mwenyewe. Ameuliza swali, bibie mwenyewe anajijibu, anasema illa an yusjan, adhabu yake afungwe. Ile kosa lake la nne. Na haya makosa manne ukiyajumlisha, ukipiga mahesabu utapata kwamba huyu mwanamke ni muongo, ni muongo, na yeye ndio mkosa. Illa an yusjan, haiwezekani bwana afungwe, au adhabu alim, au adhibiwe, au adhibiwe. Sasa nauliza swali, kweli Zulekha anampenda Yusuf? Eh? Hampendi. Je, Zulekha anampenda Yusuf au anamtaka? Anampenda au anamtaka? Kwa sababu kuna tofauti, kuna kupenda, kuna kutaka. Unamwambia mtu mimi nakupenda, mimi nakutaka, tofauti ipo au hakuna tofauti? Yote sawa sawa. Tofauti ipo haipo? Ipo tofauti, tofauti ipo kabisa. Unaweza kutusaidia kidogo tofauti yake? Anamtaka tu basi, maana yake akishamaliza shida yake ndo basi. Lakini kumpenda maana yake inafidisha, yani kudumu yale mapenzi yao. Na hivyo ndo ninavyofahamu mimi, ndo ninavyofahamu. Sasa ikiwa anampenda, ikiwa anamtaka, lakini mimi naona katika hizi aya, ni rai yangu tu, kuna ishara kwamba Zulekha anampenda Yusuf. Kama anamtaka anampenda, lakini ipo ishara kama anampenda Yusuf, anampenda Yusuf. Na hilo jambo huwezi ukaliona hivi hivi mpaka uzingatie katika hizi aya. Sasa sikilizeni moja kwa moja, tunaenda. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada albab. Tunaanza hapo ma jazaa, ma jazaa man arada bi ahlika su'an. Amesema ana malipo gani yule ambaye anataka kumfanyia mkeo uovu. Hii ni pointi ya kwanza, inadhihirisha mapenzi ya Bi Zulekha kwa Yusuf. Mapenzi ya Bi Zulekha kwa Yusuf. Maana yake gani? Maana yake nini? Maana yake Zulekha hajasema huyu Yusuf amenifanyia mimi uovu. Hakumuelekezea mazungumzo moja kwa moja, ameficha kidogo. Ana malipo gani yule anayetaka kumfanyia mke wake? Yaani kama kwamba huyu Yusuf hayupo hasa, au huyu anayezungumzwa hayupo katika hichi kikao.
Kumbe kwa hapa hapa. Na alikuwa na uwezo wa kusema kwamba huyu hapa Yusuf huyu alikuwa anataka kunibaka. Alikuwa na uwezo wa kusema hivyo. Unaona? Alikuwa na uwezo wa kusema hivyo. Lakini kaficha mazungumzo. Ana malipo gani yule ambaye anataka kumfanyia? Yani kaficha mazungumzo, hapo inaonyesha kidogo mapenzi ya Zulekha kwa Nabii Yusuf. Halafu jambo jingine, bi ahlika su'an illa an yusjan, isipokuwa atiwe jela. Kuna adhabu mbili kazitaja. Adhabu ya kwanza jela, halafu adhabu ya pili bakora. Adhabu alim manake adhabu inaumiza. Sasa kama ni bakora, kama kuchomwa moto, lakini inaumiza. Kataja adhabu mbili, adhabu ya kwanza jela, adhabu ya pili adhabu inayoumiza. Lakini tujiulize kwa nini kaanza na jela kwanza, halafu adhabu inaumiza ikaja ya pili? Ameanza na jela kwa sababu ni kawaida kwa mtu ambaye anampenda mtu fulani kuto kumpatia maumivu. Maana yake mimi kama nampenda mtu basi sipendi kumuona anaumia. Sasa we kuna mtu unampenda halafu akipata maumivu fulani unakuwa unafurahia, basi utakuwa humpendi. Sasa haya maumivu kayachelewesha, kayaweka mwisho, halafu jela akaiweka mwanzo, kwa sababu jela utafungwa jela, lakini pengine unaweza usipige bakora, usipate adhabu yenye kuumiza, lakini utakaa jela, utalala, utakula, umekaa tu jela. Sasa hii jela kaiweka mwanzo kwanza, halafu ikaja ya pili ambayo ni adhabu yenye kuumiza. Sasa kutanguliza kwake jela ni dhahiri kwamba Yusuf, Bi Zulekha anampenda Yusuf kiasi ambacho ile adhabu ambayo inaleta maumivu kaiweka mwisho. Hiyo hoja ya pili. Halafu hoja ya tatu tuiangalie ile jela ni siku ngapi? Jela kwa mujibu wa lugha iliyotumika hapa katika aya ni siku moja haizidi. Kwa mujibu wa lugha iliyotumika hapa, maana yake afungwe siku hii, siku moja tu basi. Hasa mtu unafunga siku moja ndio umefunga kweli huyo? Lugha iliyotumika hapo maana yake jela afungwe siku moja tu basi, haizidi hapo, na inaweza ikapungua, inawezekana masaa mawili matatu, kwa sababu Allah akasema illa an yusjan. Unaona, laiti ingekuwa ni jela ya masiku na miezi na miaka, Allah asingetumia lugha hii, ingesema illa an yakuna minal masjunin, ingetumia neno masjunin. Hii neno masjunin inamaanisha kukaa jela kwa miaka na miaka miaka na miaka, ndio masjunin. Lakini yusjan, mtu anakaa jela lakini haizidi siku hii, siku moja haizidi, illa an yusjan. Sasa hiyo jela tena yenyewe jela yenyewe siku moja, bado tu anaonyesha kwamba ale mapenzi yake kwa Yusuf. Angalia Firauni alivyomwambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Hakusema la asjunuk, la aj'alannaka minal masjunin. Firauni anamtisha Musa. Sasa hii ndio jela iliyotajwa hapa kwa Firauni, hii ndio jela yenyewe. Sasa anamwambia ukiwa unatafuta Mungu asiyekuamini, la aj'alannaka minal masjunin, nitakufunga. Neno masjunin inamaanisha maana yake kifungo cha muda mwingi, kifungo cha maisha hicho. Sasa jela afungwe siku moja tu basi, illa an yusjan au adhabun alim. Yani katika maneno haya kuna dhahira, kuna ishara ambayo inaonyesha kwamba Zulekha alikuwa anampenda Yusuf. Na pia inawezekana sasa, inawezekana maneno yenu akawa ni kweli kwamba Zulekha bwana hampendi Yusuf, isipokuwa ametamka haya mbele ya Yusuf ili amuoneshe Yusuf kwamba mimi nakupenda. Unaona, amuoneshe tu Yusuf kwamba mimi nakupenda. Ala kulli hal, illa an yusjan au adhabun alim. Sasa Yusufu akasema, qala hiya rawadatni an nafsi, qala hiya rawadatni an nafsi. Hapa kuna kitu kimoja kinaitwa kulipa wema kwa wema, kulipa wema kwa wema. Lakini pia vile vile Tuanze hii kulipa wema kwa wema. Kulipa wema kwa wema kivipi? Zulekha alipomtaja Yusuf kwamba amefanya machafu, alipomtaja Yusuf kwamba amefanya nini machafu, ametaja kwa dhamiri ya mtu ambaye hayupo. Man arada bi ahlika su'an, yule ambaye anataka kufanya. Hakumwambia wewe umenifanyia mimi uchafu, hapana. Anataka kumfanyia uchafu, katumia dhamiri ya mtu ambaye hayupo. Na Yusufu akalipiza wema vile vile, akasema hiya, yeye, rawadatni an nafsi, ndio amenitaka mimi. Alikuwa anaweza kusema wewe hapo, wewe ndio mkosa wewe, lakini hakusema anti rawatani au rawatini, wewe ndio umefanya makosa, hapana. Akapeleka mazungumzo vile vile kama yeye alivyoambiwa, hiya, yeye, yani kama kwamba huyo anayezungumza sio huyu Zulekha, kama kuna mtu mwingine, kumbe ndio yeye, kwamba yeye ndio alonitaka mimi. Hilo linazungumzwa pia katika vitabu, jambo la kwanza. Halafu pia vile vile katika kuficha mazungumzo haya ndani yake kuna kudhihirishwa ukweli. Kuna kudhihirishwa ukweli, maana yake ukweli ulivyo kwamba huyu ndio mkosa, huyu ndio mkosa. Lakini Yusuf alikuwa hana nia ya kufichua siri ile ya kumweleza bosi kwamba huyu amefanya hivi na hivi na hivi. Alikuwa hana siri hiyo na hana lengo hilo. Lakini kwa vile bibi yule amekuja juu kwa kutoa fatwa bila kuulizwa na kumsingizia Yusuf uongo, Yusuf akapaniki, akapanda hasira, akahamaki, akahasirika. Akamwambia mimi nimekusudia kukustiri, lakini wewe unanisingizia kwamba mimi nimefanya machafu. Sasa nadhihirisha ukweli. Akasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndiyo aliyenitongoza mimi, manake yeye ndiyo alionitaka. Hapo akadhihirisha ukweli wazi kabisa. Halafu hapa pana funzo tunapata kwamba Yusufu hakusema tu kwamba mimi mtume wa Mungu nitakaa kimya kama mmesingiziwa haya tu ndio ushasingiziwa ndio haya sawa, lakini Allah ndo ataleta rehema zake, Allah ataleta miujiza yake. Alikuwa anaweza kusema hivyo, lakini hapana, hakusema nitasubiri miujiza ya Mungu. Akaeleza ukweli, akajitetea. Manake unaambiwa soma Yasini, lakini naambia wewe nazo. Ehe, soma Yasini lakini naambia wewe nazo. Hatari. Akajitetea. Unakimbia ndio. Akajitetea bwana. Hakusema kwamba mimi mtume, sisemi lolote. Nyesingizieni mpaka mchoke, mimi nakaa kimya tu, nakaa kimya tu. Allah ataleta hiyo miujiza yake. Ajitetea bwana. Ambia sio kweli mfalme. Huyu huyu ndo alionitaka mimi bwana. Alijitetea. Na hapa tunajifunza kitu gani? Maana yake kila kitu unatakiwa kwanza umtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini katika kumtegemea kwako Mwenyezi Mungu lazima utafute sababu. Usije ukasema bwana mimi siendi kutafuta, sifanyi kazi, nitakaa hapa nyumbani, Allah ndiye aniruzuku. Alafu usubiri viporo vya mchele vitoke mbinguni viingie katika nyumba yako. Utakufa njaa bwana. Utakufa njaa. Mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini hangaika na lakini yale mambo bwana Allah ataleta, bwana Allah ataleta, ile haipo bwana. Lazima kwanza umtegemee Mwenyezi Mungu. Umtegemee Mwenyezi Mungu. Hiya rawadatni an nafsi, yeye ndo alonitaka mimi. Tena basi akasema washahida shahidu min ahliha. Haya maneno sio kwamba ninasema tukibubusa bubusa, kuna ushahidi wa kutosha. Hapo utajifunza kitu gani? Maana yake kila kitu lazima uwe na ushahidi, uwe na dalili. Sio unasema sema tu. Kama unazungumza mambo ya kielimu uwe na dalili. Kama unamsingizia mtu bwana huyu kafanya hivi, au unasema lazima uwe na dalili. Mtu fulani ameiba, una dalili. Kila kitu kina dalili. Yusufu, sisemi haya kwa mapenzi yangu kwamba labda mimi namchukia. Hili jambo lina ushahidi wa kutosha. Washahida shahidun min ahliha, na ameshuhudia shahidi katika watu wake huyu mwanamke. Kuna ushahidi wa kutosha kabisa.
Sasa hapo kwenye shahidi tusimame kidogo. Huyu shahidi aliyekusudiwa hapa ni nani? Shahidi gani aliyekusudiwa hapa? Wapo waliosema kwamba shahidi ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo ambaye alikuwepo katika maeneo yale, mtoto ambaye hata kuzungumza hawezi, lakini huyo Yusuf ndo anasema atakuwa ni shahidi. Na ukiangalia katika simulizi zinazosimuliwa, mtoto yule baada ya kuulizwa akatamka, maana yake ni mtoto ambaye hawezi kuzungumza, lakini alitamka maneno yote, ukweli wote alitamka. Hiyo kauli ya kwanza. Na kauli ya pili inasema kwamba shahidi hapa, shahidi ni ile kanzu. Ile kanzu ni shahidi. Ile kanzu si imechanika? Kwa vile imechanika nyuma, ni dalili tosha kwamba huyu ndo aliyenifukuza mimi. Sasa katika kukimbia kimbia akanikamata mgongoni akachana kanzu yangu. Kwa shahidi hapa ni hii kanzu, shahidi ni hii kanzu. Lakini hii kauli ya shahidi kwamba ni kanzu ni kauli nzuri sana, nzuri sana, lakini kinachobatilika au kinachotufanya sisi tusiichukue kauli hii kwamba mbele katumia neno ahliha, wa shahida shahidu min ahliha, akashuhudia shahidi katika jamaa zake. Sasa kanzu atakuwa jamaa yake nani? Kwani kanzu ina ndugu au ina haloe na shemegi kanzu? Sasa hii ahliha, hii watu wake, ndio inatufanya kwamba sisi hii dalili ya kanzu tusiichukue. Lakini dalili nzuri sana, kwa sababu tukisema tuchukue dalili ya mtoto pia ina mushkila, kwamba mtoto mdogo ndo aliyezungumza kama wanavyosema watu wengi sana. Maanake watu wengi wanasema bwana, mtoto mdogo kazungumza, mtoto mdogo kazungumza. Sio kweli bwana.
Na kuzungumza kwake ilikuwa ni kwa tukio hilo, maana hajaanza kuzungumza yule mtoto, ila kwa tukio hilo na kwa ushahidi yeye ndo akazungumza.
Yaani wanatumia kwamba ni nafasi ya muujiza. Wana anazungumza kwamba ni mtoto ambaye hajawahi kuzungumza, ni mdogo sana, lakini Allah kajalia miujiza yake, yule mtoto amezungumza kwa kutoa ushahidi tu, na baada ya kutoa ushahidi mtoto yule hajazungumza tena. Hivyo ndio inavyosimuliwa, na hii kauli ipo kwenye vitabu, lakini mimi mwenyewe hii sikubali pia vile vile. Sasa rai ambayo kidogo moyo wangu unapata utulivu ni kusema kwamba shahidi aliyekusudiwa hapa ni mtu mzima ambaye ana busara na hekima na mtazamo wa mbali, ambaye huyu alikuwa ni mshauri wa mfalme, ni mshauri wa yule mfalme. Yeye ndo alikuwa shahidi, yeye ndo alikuwa shahidi. Maana yake baada ya kutokea lile tukio, yule mfalme akaenda kumwita mshauri wake yule. Alikuwa ni jamaa mtu ambaye ana akili sana. Huyo mtu alikuwa ana akili sana, maana yake akiangalia kesi tu, hata kama lile tukio hajaliona, anaweza akahukuma kwamba hii kesi hii iko hivi na hivi na hivi, nani mkosa, nani amedhulumu, nani kadhulumiwa. Alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Mfalme akaenda kumwita, akamwambia tuangalizie kesi yetu. Akamwambia hiyo kesi haihitaji hata mazungumzo, kwa kutokana na mazingira na kanzu ilivyo, huyu mwanamke ndio mkosa. Lakini kanzu ingechanika kwa mbele, tungejua kwamba Yusuf alikuwa amemtaka huyu mwanamke akambaka, alafu mwanamke katika kujipapatua ndo akaichana ile kanzu kwa mbele. Lakini utasemaje kwamba Yusuf alikuwa amembaka mwanamke hali ya kuwa kanzu imechanika kwa nyuma? Hii ni ishara kwamba Yusuf alikuwa anakimbia, yule mwanamke alikuwa anakuja nyuma ndo akaichana ile kanzu. Yaani akatoa elimu ya kutosha na ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba mwanamke ndio mkosa, mwanamke ndio mkosa. Hii rai kidogo ambayo moyo unaweza ukatulia kwa upande wangu, lakini wewe unaweza ukachukua yoyote unaotaka. Angalau basi ungesema rai nyingine, ukasema hivi kwamba shahidi anayokusudiwa hapa ni mfalme mwenyewe, ni mfalme mwenyewe. Maana yake mfalme baada ya kuona mazingira na kusikia maneno ya mwanamke, maana yake yule mwanamke kuda pia mazungumzo kabla hajaulizwa swali na kutoa hukumu ya adhabu kabla hata hukumu haijatolewa, na ile pressure aliyokuwa nao ya kuhema pale na wasiwasi aliokuwa nao na kanzu kuona imechanika nyuma. Halafu ongezea na jambo jingine kwamba huyu mfalme pia naye ana akili, kwa sababu tumetaja nyuma kwamba watu wanne wana firasa. Firasa maana yake mtu kuwa na mtazamo wa mbali, tukamtaja kwamba na huyu mfalme pia anaingia katika orodha hiyo, kwamba ni mfalme akimuona mtu tu anajua kwamba mambo haya mazingira yako vipi. Tumesema nyuma firasa ile, ndio maana akasema kwamba huyu Yusuf huyu hivi ninavyomuona hivi atakuja kutufaa baadaye.
Nikasema kwamba huyu mfalme huyu ni mtu ambaye ana akili sana na mtazamo wa mbali. Sasa bora ungesema kwamba shahidi hapa ni mfalme mwenyewe, kwa sababu ana mtazamo wa mbali kwanza, na dalili alizoziona katika mazungumzo ya mwanamke na lepelepe lake la macho na kanzu ile, basi pia kidogo ingekuwa haina mushkila. Sasa hii dalili ya mtoto kusema kwamba mtoto ndo shahidi ni dalili pia nzuri sana ambayo sisi hatuwezi kuipinga, kwa sababu Allah ana uwezo wa kumjalia mtoto mdogo akasema, hilo kwake Allah halishindikani, linaweza likatokea. Na ishawahi kutokea katika historia watoto wadogo kuzungumza katika manabii na wasiokuwa manabii pia vile vile. Nabii Isa akazungumza akiwa mdogo. Ukiangalia kisa cha Ashabul Ukhdud katika Suratul Buruji, wale watu ambao wametiwa katika mahandaki, bibi mmoja ana mtoto mdogo, hata kuzungumza hazungumzi, maskini, akawa anataka kuingia katika shimo lile, akawa asiingie, machozi akawa yanamtoka kwa kumhofia mwanawe. Mtoto akamwambia, ewe mama, unalia nini? Ingia katika shimo, kwani sisi tuko katika haki, tutakwenda peponi. Mtoto mdogo kazungumza na si mtume. Ilitokea hiyo. Unaona? Kwa hiyo vikesi kama hivi, watoto wadogo kuzungumza, watoto wadogo kuzungumza vipo tele. Sasa si ajabu kusema kwamba mtoto huyu amezungumza, si ajabu. Lakini sasa kuna dalili nyingine kubwa zaidi tutakuja kuiona mbele huko. Hiyo dalili hiyo itakuja kutuonesha kwamba haiwezekani kwa hizi aya na mtazamo huu wa aya zilivyo ikawa shahidi akawa ni mtoto mdogo. Hapa kwanza sitoitaja kwa sababu si wakati wake na hatujafika katika aya hiyo. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna. Katika kipande hicho kuna dalili tosha kwamba mtoto mdogo sio shahidi, bali shahidi ni mtu mzima mwenye akili yake. Sijui tafahamiana. Washahida shahidun min ahliha, akashuhudia shahidi katika watu wake. Sasa ukisema min ahliha, katika watu wake, inasemekana kwamba huyu ambaye ametoa ushauri ni mtu mzima mwenye busara, ana uhusiano na familia ya mwanamke, ana ujamaa na mwanamke, min ahliha. Halafu ushahidi wake akatoa akasema, hayo maelezo aliyotoa na taaluma aliyotoa, akasema inkana, angalieni kanzu ya mwanamume, inkana kamisuhu qudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imechanika mbele, fasadaqat, basi mwanamke atakuwa ni mkweli, wa huwa min alkadhibin, na Yusufu atakuwa ni muongo. Halafu wa inkana kamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu yake imechanika nyuma, fakadhabat, mwanamke ni muongo, wa huwa min as-sadiqin, na mwanamme Yusuf atakuwa ni mkweli. Falamma raa kamisahu, walipoangalia kanzu yake, kudda min duburi, wakaja kukuta imechanika nyuma bwana. Qala, akasema. Nani aliyesema? Kuna ikhtilafu hapo. Qala, akasema. Twende mbele kwanza. Nini amesema? Innahu min kaidikunna, hivi ndio vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Nyinyi wanawake mna vitimbi vingi, nyinyi mna vitimbi vikubwa, ni vitimbi vyenu. Akasema, nani aliyesema? Tutakuja. Akasema vitimbi vyenu hivi nyinyi wanawake, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Nani kasema maneno haya? Kuna ikhtilafu. Kauli ya kwanza, mfalme yule bosi mwenyewe mume ndo aliyesema maneno haya, hivi ni vitimbi vyenu. Na wengine wakasema aliyesema maneno haya ni huyu ambaye kaanza maneno yake, ameanza tokea mwanzo, ambaye ni shahidi. Maana yake amesema ikiwa kanzu yake imechanika hivi basi huyu ndio mkweli na huyu ni muongo, na ikiwa imechanika hivi basi huyu ni mkweli na huyu ni muongo. Halafu maneno yakaendelea, qala, akasema innahu min kaidikunna, hivi ni vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Maneno ya shahidi hayo. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa sana. Vitimbi vyenu ni vikubwa. Kweli wanawake wana vitimbi vikubwa? Wanawake wana vitimbi vikubwa? Wanawake wana vitimbi vikubwa sana, lakini wanaume vitimbi vyao ni vikubwa zaidi ya wanawake. Tutakuja huko. Wanawake wana vitimbi vikubwa, lakini wanaume vitimbi vyao ni vikubwa sana. Na hiyo Tuiangalie Qur'ani, wewe angalia tu hapa neno la Qur'ani, jawabu zote utapata. Haya, turudi nyuma kidogo katika sura Yusuf, tunarudi nyuma. Yakubu anamwambia mtoto wake Yusuf alayhi salam, qala ya bunayya, e mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto hii kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Basi mpaka hapo. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Nani hao? Wanaume, sio wanawake. Wanaume watakufanyia nini? Vitimbi. Sasa tulinganishe vitimbi vya wanawake na wanaume, vipi vikubwa? Mimi nasema bila ya kujipendelea, vitimbi vya wanaume ni vikubwa. Kivipi? Kwanza tuangalie nani kasema maneno haya ya huku mwanzo kwenye vitimbi vya wanaume na nani aliyesema kuhusu vitimbi vya wanawake. Utakuta wasemaji ni tofauti, wasemaji tofauti. Aliyesema maneno ya vitimbi vya wanaume ni nabii, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na aliyesema kuhusu vitimbi vya wanawake ni mtu wa kawaida tu, tena kasi Muislamu, ni shahidi tu, ima mfalme au huyu shahidi aliyesema kuhusu vitimbi vya wanawake. Sasa nabii maneno yake yanapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila shaka ni wahi kwa Mwenyezi Mungu, na alichokisema bila shaka kinaenda sambamba na kauli zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye ndo anathibitisha mwenyewe kwamba wanaume vitimbi vyao ni vikubwa, lakini huku ni maneno ya shahidi tu. Shahidi anasema anachotaka, anaweza akasema ya ukweli, anaweza akasema ya uongo, ni maneno ya shahidi. Kwa hiyo vitimbi vya wanaume ni vikubwa kuliko vya wanawake. Halafu pia vile vile ikiwa mwanamume kashinda, amechukua kombe, tuje kwa huyo aliyetolewa. Tuseme sasa mwanamke na bilisi na shetani, yupi ana vitimbi vikubwa? Mwanamke na shetani, bilisi, nani ana vitimbi vikubwa? Mwanamke. Mwanamke ana vitimbi vikubwa kuliko hata shetani bilisi. Mwanamke kamzidi bilisi, kwa sababu hapa Qur'ani imekuja inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa, ni vikubwa. Lakini angalia shetani alipozungumza katika Qur'ani, inna kaida shaitani kana dhaifa. Unaona, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu kabisa. Huku Qur'ani inasimulia kwamba vitimbi vya wanawake ni vikubwa, lakini Qur'ani hiyo hiyo inatuambia kwamba inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Kwa hiyo vitimbi vya shetani sio vikubwa. Sasa wewe mwenyewe tu basi, wewe mwenyewe tu. Na nafsi je? Nafsi na shetani ipi na vitimbi vikubwa? Ipi inaamrisha sana maovu? Nafsi ya binadamu. Tutakuja kuzungumza inna nafsa la ammaratun bisu mbele katika aya. Nafsi ina nafasi kubwa katika kumwamrisha mwanadamu maovu kuliko bilisi, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika mwezi wa Ramadhani bilisi anafungwa ili wanadamu wasifanye maasi, lakini unakuta katika mwezi wa Ramadhani kuna watu wanafanya maasi. Katika mwezi wa Ramadhani watu wanaiba, katika mwezi wa Ramadhani watu wanakunywa pombe, katika mwezi wa Ramadhani vinatokea vituko tele katika mwezi wa Ramadhani. Sasa huyu shetani si kashafungwa huyu? Sasa kitu gani kinachomshawishi binadamu? Nafsi hiyo, nafsi. An-nafsu la ammaratun bisu. Halafu vitimbi vya shetani ambavyo hivyo vilikuwa vikikuhangaisha wewe si vikubwa sana, ni vitimbi dhaifu tu basi, lakini kwa vile wewe ni dhaifu, kwa hiyo dhaifu akaweza kumshinda dhaifu. Laiti ingekuwa wewe uko strong, basi shetani asingekuwa na nafasi. Kwa hiyo inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Sasa shetani akiweza kukushawishi wewe, ina maana wewe ni dhaifu sana, maana dhaifu amemshinda dhaifu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa. Vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema kunukuu maneno ya mfalme yule Yusuf, ewe Yusuf, a'rifu an hadha, Yapuuzie haya yaliyotokea, haya yaliyotokea yanyamazie kimya, yakaushie, usiyatangaze. Wastaghfiri li dhanbiki, na wewe mwanamke wewe fanya istighfari, omba msamaha kwa makosa yako hayo. Innaki kunti minal khatiin, kwani wewe umekuwa ni wenye kufanya makosa. Angalia hapo sasa, mwanamke ishadhihirika kwamba yeye ndio mkosa na Yusuf sio mkosa. Yule jamaa kwa uchache wa wivu wake hajatoa hukumu yoyote, hakumwadhibu Bibi Zulekha wala hajachukua hatua yoyote, hakusema kwamba limeshatokea hili nitengeneze mazingira ya kuwatenganisha, kwamba labda mmoja nimhamishe nimpeleke sehemu nyingine. Akawaacha pale pale tena, akawa anakaa ndani mle mle, anapita anapituka, wanaonana, ikawa ni kama kawaida. Sasa hili jambo linaonyesha kwamba huyu jamaa alikuwa hana wivu, na sababu kwamba yeye hana wivu kwamba kwanza alikuwa hana matamanio, alikuwa hana matamanio kabisa, na jambo hili likamfanya Bibi Zulekha akapata kasi kubwa sana ya kutaka kufanya machafu na Yusuf, kwa sababu yale alikuwa hayapati kwa mumewe, kwa sababu mumewe alikuwa hawezi kumwingilia mkewe. Kwa mwanamke anakaa tu ndani miaka 20, 30 apate chochote, halafu baadaye ndani unamwacha Yusuf ndo anaendelea kukaa tu humo, unatarajia kitu gani? Kwa hiyo kikubwa tunachosema kwamba wewe Yusufu usiyatangaze haya, na wewe mwanamke fanya istighfari, omba msamaha. Alafu basi hayo ndio ikaisha, ikawa kama hakuna kitu kilichotokea vile. Innaki kunti minal khatiin, kwani wewe mwanamke umekuwa ni mwenye kufanya makosa. Yusufu ameamrishwa ile siri aifiche, lakini siri hii hakuambiwa Zulekha aifiche, hakuambiwa kwamba Yusuf a'rif an hadha wa anti a'ridhi an hadha, kwamba Yusuf ficha hii siri na wewe mwanamke ficha hii siri. Haya mazungumzo yameenda kwa Yusuf peke yake, kwa sababu inajulikana kwamba Zulekha hawezi akatoa siri, kwa sababu yeye ndo mkosa. Atatoa vipi siri? Maana yake atakuwa anajipakazia. Ndio maana haya mazungumzo yakienda kwa Yusuf, anahofia kwamba labda Yusuf ataenda kutangaza kwamba wale wabaya wale usione vile wabaya kweli wale walitaka kunifanyia skendo mimi wale waniweke jela. Kwa hiyo mazungumzo akamwelekea Yusuf peke yake, wewe Yusuf haya mambo usiyatangaze. Lakini dunia haina siri bwana, na hasa tauni, kwa sababu walikuwa wakiishi tauni mjini, maeneo ambayo wafanyakazi kila kukicha wanazunguka, wanaenda huku wakirudi. Halafu pia vile vile lile tukio lilishuhudiwa, ukiacha kwamba alikuwepo Yusuf na Zulekha, kulikuwa kuna watu ambao wameshuhudia lile tukio. Si kuna yule mwanamke ambaye amefunga mlango, tumemtaja siku ile kwamba aliyemuita Yusuf anakuta Zulekha, anakuta Zulekha, akaifunga milango, alafu akatokea yule mwanamke alikuwa anajua njama, ashajua. Sasa bwana, inavyosemekana yule ndo aliotoboa siri, siri yule ndo aliotoa kwamba mnajua kilichoendelea bwana. Akamwambia wafanyakazi wenzake wale wa karibu wa karibu, kuna moja mbili tatu, akatoa siri, akatoa siri. Habari yote ikaenea mtaani. Na kabla ya kuenea mtaani, siri ilianza kuenea kwa wale wanawake wakubwa wakubwa ambao wako karibu na mfalme. Maana yake unaweza kusema rafiki zake wenyewe ndio siri wakaanza kuijua kwanza. Wale watu wa karibu wa bibi yule ndio wakaanza kuitambua siri hii, halafu na wale nao wakaanza kuieneza mitaani mitaani, ikawa inasambaa kwa kasi sana mpaka mji mzima wakawa wanajua habari yote inayotokea. Kwa hiyo siri ile ikaanza kuenea kwa watu wa karibu wa mwanamke yule, halafu ndio ikaenea mpaka kwa mji mzima wa Misri. Na hapa tunajifunza kitu pia vile vile kwamba sijui niseme usimwamini mtu, maana usimwamini mtu, au nitakuwa ninakosea nikisema hivi. Sawa, wewe mwenyewe utaangalia katika marafiki zako, kuna mambo ambayo mnafanya ya siri, mazuri na mabaya, lakini ufahamu kwamba, au ukae ukitambua kwamba huyo rafiki yako ambaye unampa hiyo siri anaweza akaitunza siri hiyo kwa 100%. Una uhakika huo? Message juu, kila mtu anajijua nafsi yake na marafiki zake ambao yuko nao, lakini jitahidi mambo yako unapoyafanya yafanye siri wewe peke yako, wewe mwenyewe. Akwambia siri ni mtu mmoja tu na sio watu wawili. Ukimpa mwenzako siri sio siri tena, kwa sababu kashaijua, ipo siku anaweza akaitoa, lakini siri ibaki kwako wewe peke yako. Lakini ukisema ngoja nimfuate huyu nimwambie, Siri ipo siku anaweza akaja akaitoa, na kuna watu wengi wamefeli katika maisha kwa sababu tu ya siri zao wamewapa watu ambao wameshindwa kuzitunza, wakaharibikiwa katika maisha. Kwa hiyo jambo hili la siri ni jambo muhimu sana, na jitahidi kwamba mtu anapokupa siri yake uhifadhi, na ni amana ile. Ukiitoa basi utakuwa umefanyia khiana na utakuwa umebeba mzigo mkubwa wa madhambi. Tena utaingia katika grupu la wanafiki. Idha tumina khana, alama za mnafiki akiaminiwa anafanya khiana. Kwa siri ni jambo kubwa sana, siri ni jambo kubwa sana. Mshairi anasema ya sahiba sirri inna sirra qad dhahara fala uridu al-aisha ba'da mashtahara. Ewe mwenye siri bwana, ile siri yetu ishadhihiri. Sasa hivi sitamani hata tena kuishi baada ya kudhihiri siri hiyo. Kwa hiyo somo la siri ni somo muhimu sana. Siri ilimfanya mke apewe talaka bwana. Siri ilimfanya mke apewe nini? Apewe talaka. Nabii Ibrahim kenda kumtembelea mtoto wake Ismail, akamkuta mke, mume hayupo, baba mtu Ismail hayupo. Akaulizwa, mnaishi vipi hapa? Kwa kweli maisha alikuwa akiishi alikuwa sio mazuri sana, ilikuwa maisha ya kawaida tu, maisha ya kwamba leo unapata unakula, kesho unakosa, unavumilia, ndio maisha yao. Lakini mwanamke yule mdomo wake ulikuwa ni mrefu sana, akaeleza shida zote za nyumbani. Nyumba hii hatuli kitoweo, hatujui siku tuliokula kitoweo hapa wala nyama, tunaishi maisha ya tabu. Kila siku tunakula hivi. Mwanamume huyu mwanamume gani huyu? Hanijali. Yani akatoa siri nyingi sana. Ibrahimu akakaa akasikiliza, alafu akamwambia sawa, Allah atafanya pesi, lakini mumeo akija mwambie hichi kizingiti cha mlango hichi akibadilishe, maana naona sicho hichi. Haya, Ibrahimu akatoka, mwanamke yule anaangalia kizingiti, anaona mbona hichi kizingiti kiko madhubuti sana sasa, lakini ndio ishakuwa maagizo, itabidi niafikishe tu. Haya, mume anaingia, akaambiwa bwana, kaja mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kutokana na sifa zile alizotolewa Ismaili, anafahamu huyu ni baba yangu. Halafu akamwambia mmepewa maagizo. Haya maagizo gani umepewa? Mmeambiwa kizingiti cha mlango nikibadilishe. Kakwambia hivyo sasa. Akamwambia haya, ishakuwa talaka yako, ishakuacha. Kizingiti yenyewe ndio wewe hapo. Hunifai, kwa baba kaniamrisha nikuache. Nenda zako. Akaachwa. Siri tu hiyo ilimpa talaka, ilimfanya mtu akapata talaka. Somo la siri lina mlango mpana sana. Kwa hiyo tuishie hapo kwenye siri kwanza. Basi ficha haya yaliyotokea, usiyasimulie. Innaki kunti minal khatiin, na wewe mwanamke fanya madhambi kwa sababu umefanya makosa. Halafu aya zinaendelea, waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Hii aya nikisema nianze nitakuwa simalizi kwa muda wetu uliobaki, lakini kiufupi tu habari zikaenea zile, watu wakawa wanasema kwamba yule mwanamke amerogwa au ashakuwa chizi au hana akili, yani sisi sijui tunamchukuliaje, yani haiwezekani kabisa hivyo. Mtu anampenda mfanyakazi wake, yani mtu ana pesa, tajiri, ni mtoto wa mwanamke wa waziri, alafu anampenda mfanyakazi wake. Haya mambo hayaingia akilini kabisa. Huyu mwanamke chizi, huyu mwanamke vipi huyu? Unaona, haya ndio maneno akawa wanazungumza. Yale maneno yakaja akamfika mwenyewe muhusika ambaye ni Bibi Zuleha, akasema hawa pumbavu hawa, kumbe wanazungumza mimi hawajui kinachoendelea, wao kazi yao kusema tu. Akasema subiri, nitafanya sherehe kubwa sana niwaalike hapa. Lengo la sherehe hili nataka niwaoneshe huyo Yusuf wamjue, kwa sababu mimi naona huyu Yusuf hawamjui Yusuf. Wananiambia mimi nimerogwa kwa kumpenda Yusuf. Sasa nataka wamuone Yusuf alivyo, wamjue, halafu ndo watajua kama mimi kweli nimechizika au sijachizika, au tutaona kwamba mimi na wao nani ni machizi. Akaandaa kishughuli kijambo chake mwenyewe, akaalika, akaandaa machungwa, maembe, mapapai, akaandaa sherehe. Kiufupi, wanawake wakaja pale, wakaanza kumenya, na visu vile alivyovileta vilikuwa ni vikali sana, maksudi kavileta. Halafu baadaye akamwambia Yusuf, pita. Na Yusuf wakati anaambiwa pita, hajui lengo la Bi Zuleha. Yeye anaona kama yuko katika majukumu yake ya kawaida ya kupeleka vitu huku na kurejesha, ndo anaona hivyo, hajui kwamba Zuleha lengo lake ni kitu gani. Laiti angejua lengo asingepita, lakini lengo alikuwa halijui.
Yusuf akapita, wanawake ndio wamekaa hapo, ile kumuona tu wakamshangaa sana, hii kweli huyu binadamu huyu anaweza kuwa binadamu kweli huyu? Walitamka maneno mengi, sitaki niamalize. Mambo mengine aliyoyatamka sitaki niamalize, kwa sababu tutakuja kuona katika tafsiri yake. Natoa tu mukhtasar. Basi walijikata mikono yao, walijikata mikono. Baada ya kujikata mikono, Bibi Zuleha akaanza kuwakoga, akaanza kuwasuta, akawaambia, nyinyi mnaniambia kwamba mimi nimerogwa kwa sababu nimempenda mfanyakazi. Sasa mfanyakazi mmemuona leo? Mmemuona mfanyakazi leo? Sasa kwa taarifa zenu, mimi huyo kila siku ninamuona na ninakaa naye, anaenda huku anapita, akipituka, kila siku namuona na sijajikata mkono. Lakini nyinyi mmemuona siku moja tu mmejikata mikono. Je, mngekuwa mnamuona kila siku kama mimi, si mngejikata vichwa? Akawaza kuwakoga bwana, akawachamba kweli kweli. Basi wanawake wale walivyoambiwa vile, akamwambia huna lawama bwana, kwa mwanamume ndio huyu, hulaumiki, hulaumiki. Mwanamke akasema, akaambia mambo hayajesha bado, kama ni mechi ndio kwanza, kipindi cha kwanza bado hasa nakuhakikishieni sasa leo ndio ninatangaza hasa mujue kwamba huyu Yusuf huyu kama hajamtekelezea yale ambayo ninayataka, nitakuja kumweka jela. Alitangaza wazi kabisa bila kuona woga, bila yani, kwa ujasiri kabisa, kwa kujiamini, anasema kama hajamtekelezea huyu nitamfunga. Tena maneno aliyoyatumia hapo utakuja kuyaona, katumia maneno mazito, nitamfunga na atakuwa ni katika watu ambao madhalili kama hajamtekelezea. Na ishara na maneno ya Qur'ani akawa anajulisha wazi kwamba ikawa kesi hii si kwa Bi Zuleha, mpaka wale wanawake wote wakasema sio peke yako, na sisi pia tunamtaka. Wakamwambia na sisi pia tunamtaka, peke yako, na sisi pia tunamtaka hapo. Wanasema masiara, usimtake mchezo Yusuf kama yeye, na sisi pia tunamtaka bwana, tutafanya kila mbinu na sisi. Yusuf alipopata habari hizi kwamba Bi Zuleha bado ameazimia jambo lake na hajakata tamaa, na jambo jingine kwamba mpaka wale wanawake wengine pia sasa na wao washaingia kambini na wao wanamtaka Yusuf. Hapo alichokifanya akasema, ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nimekwisha. Yusuf anasema nimekwisha hapa, ya vyovyote itakavyokuwa bora nende jela. Wakati anasema maneno haya Yusuf anasema bora nende jela, maana yake mtihani wa mwanamke huyu mmoja na hawa wanawake wengine, itafika wakati nitavumilia, nitavumilia, lakini mwisho nitashindwa, binadamu mimi, bora nende jela. Akaomba Mwenyezi Mungu aende jela. Allah akamjalia akaenda jela, akakaa jela huko miaka kadhaa. Ikawa jela amekutana na watu wawili. Sasa hapo ndo Qur'ani inaingia na mazungumzo mengine mapya. Haya mazungumzo ya kupendana pendana na Bi Zuleha na Yusuf na mvutano uliokuwepo yanaisha hapo, ndo mwisho hapo. Tunaingia na mazungumzo mengine, kisa hicho hicho cha Yusuf, lakini habari nyingine, habari za jela jela huko, marungu, mtu achezea virungu huko. Tutakuja kuona habari za jela, anaingia na watu wawili, na namna Yusuf alipokuwa akifanya dawa jela, mpaka jela alikuwa anafanya dawa Yusuf. Akafanya dawa, Allah akajalia kheri, Yusufu akatoka jela, ikawa ni sababu ya Yusuf kupata ufalme. Kupata ufalme. Sasa Yusuf anakabidhiwa ufalme, kwamba anaambiwa kwamba leo rasmi unakuwa wewe ni mfalme bwana. Sasa hapo mazungumzo ndo anaanza kunoga sasa. Kama ulikuwa unasikia utamu wakati unakisikiliza kisa cha Yusuf, basi elewa kwamba utamu bado hasa hata haujaanza. Pale Yusuf anakuwa ni mfalme sasa, anaanza kuitafsiri ile ndoto. Sasa hapo ndo unaanza kupata utamu wa kisa hichi. Kwa nini nikasema unaanza kupata utamu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma kisa cha Yusuf kuna maisha ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, huzuni na furaha, huzuni na furaha, unapata maisha yako hivyo. Sasa unaposoma hichi kisa unapata tukio la furaha, unapata kufurahi. Halafu ukienda mbele kidogo tu unakuja kupata Yusuf haya kashapata jambo la huzuni. Unaanza kuona Kwa nini imekuwa hivi sasa? Unaanza kupata tukio linahuzunisha, unapata huzuni, halafu baada ya kidogo ile huzuni inaondoka, linakuja tukio la furaha. Unaona, ametolewa, ameingia jela, ameingia kisimani, uko na daa, mtume wa Mungu ndo kaingia kisimani, halafu anakuja kutolewa kisimani, unapata furaha. Halafu ile furaha unakuja kukuta hata haidumu, baada ya muda mchache nakuja huzuni nyingine. Sasa unaona hichi kisa vipi? Ile huzuni inakuja baadhi, kunatotizia mazingira, inakuja furaha nyingine mpya, inakuja furaha, huzuni inakuja. Sasa wakati Yusuf anapewa ufalme, hapo ndo inaanza kuja furaha ambayo ndani yake haina huzuni mpaka Yusuf na kisa kinamaliza. Sasa hapo ndo maana nikakwambia hapo ndo kisa kinaanza kunoga, maana yake ni furaha mpaka kisa kinamaliza ni furaha. Ni kama mchezo ukiangalia ndo kama hivyo, Sterling anapata furaha, anapata misukosuko, furaha, misukosuko, furaha, misukosuko, mwisho wa mchezo. Au unaweza kukuta mchezo mwanzo mpaka mwisho kuna mambo ya kuhuzunisha, kuna shida na mashaka na tabu, mwisho tena huko ndio unakuja kupata Sterling anapata faraja, anapata furaha. Ima mkewe alitekwa na maadui, tena mchezo mzima unazungumza namna Sterling anavyomtafuta mkewe tu, tena mwisho wa mchezo ndio anakuja kumpata. Au matukio yanayofanana na haya. Sasa huko mwisho huko ndio utakuja kuona furaha ambayo ni yenye kuendelea. Halafu kuna mambo kidogo ya kuhuzunisha hivi, unakuja kukuta kwamba wale ndugu zake ambao mwanzo walikuwa wakimtesa, wakimnyanyasa, wakimwadhibu, wanamtesa, wakataka kumuua, wanarudi tena wanakuja kuomba msaada kwa Nabii Yusufu, hali ya kuwa hawajui kwamba huyu tunayemuomba msaada ndio yule tulikuwa tukimtesa, lakini Nabii Yusuf anawajua. Sasa hapo ndio unakuja kuona kwamba hishi, yani namna gani kuna mambo ambayo yanaweza yanatia huzuni kiasi fulani. Kwa hiyo hichi kisa cha Nabii Yusuf ukiangalia zile aya zake namna maisha yanavyokwenda, utajifunza mambo mengi sana, utajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo inshallah tukutane katika siku itakayokuja. Kesho Alhamisi sitokuwepo kwa sababu tutakuwa na darasa sehemu nyingine, isipokuwa Ijumaa na Jumamosi tutaendelea. Ijumaa na Jumamosi, siku zetu ni Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So katika darasa itakayokuja tutaendelea na aya inayosema aya ya 30, aya 30, waqala niswatun fil madina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.